Kutokana na mfululizo wa matukio ya ajali za barabarani na kusababisha vifo, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani lilianzisha utaratibu maalum ikiwemo kwa malori ambayo yamekuwa yakifeli breki wakati yakipanda mlima. Inaelezwa kwamba utaratibu huo ni moja ya njia za kupunguza ajali, licha ya kwamba baadhi ya madereva wamemlalamikia kamanda wa kikosi cha usalama barabarani juu ya changamoto wanazozipata ikiwemo kupanda mlima Kitonga ambapo wanadai kuna baadhi ya askari wa barabarani wamekuwa wakiwaonea.
Hizi changamoto sisi kama madereva tunakutana nazo kiujumla, tunateseka nazo sana. Naweza nikaanza na Kitonga. Kitonga kuna askari mmoja yuko pale, kuna maaskari wengi wako pale, lakini kuna askari mmoja naweza nikasema mimi nampongeza binafsi. Huyu askari anatokea Lwambuyuni, ana pikipiki ya serikali. Yule kwa jina limenitoka kidogo simjui, ila anatokea Lwambuyuni, anakuja paka mlimani pale Kitonga. Kitonga pale kawaida huwa mimi kwa gari yangu natumia dakika 15 au dakika 30. Lakini saizi ikifika Kitonga, yani kupanda pale ni lisali 1.5, ambao sio kawaida. Kwa sababu kuna leba ambazo mmetuwekea pale. Zile leba mmeweka kwamba gari ambayo haijiwezi itatembea katika zile leba, gari ambayo inajiweza itaenda moja kwa moja. Lakini saizi pale imekuwa kama ni mradi fulani kwamba maskari wakisimama pale wanaangalia kwenye zile leba zile gari ambazo zinatembea spidi 5 au 10. Yaani gari inatembea na spidi 5 au 10. Kwa hiyo mimi ambaye nina uwezo gari yangu naweza nikatembea spidi 10 au 20, siwezi kuipita ile gari. Kama trip hii Kitonga pale tumeshuka na zaidi ya gari 95 mpaka tunafika chini masaa 3 tunashuka pale. Tayari ikatokea jam chini, gari moja imeharibika hapa, gari moja imeharibika pale. Tulikaa zaidi ya masaa 6 pale, barabara imefunga. Lakini kuna askari huyu ninamsema anatoka Rwambuyuni. Yule askari anakujaga pale na pikipiki yake, anapanda akiangalia ile gari inayotembea mdogo mdogo, akisavea akikuta mbele ni kweupe, basi atakuja huku nyuma, amepaki pikipiki zake, amezuia zile gari za juu, anakuja kuziita hizi gari za chini. Oya, twendeni twendeni twendeni, gari zote tunapanda. Yaani kunakuwa hakuna foreni. Lakini ukisha overtake hata mita 100 mbele unaona kwamba hii mita 100 hapa pako salama, hakuna gari inayoshuka, hamna gari inayopandisha, ngoja nipite hii gari. Unafika mbele pale unaambiwa panatakiwa ulipe faini. Na wakati upande wa mita 100 unaona na gari ambayo inatembea spidi 5 na wewe gari yako inajiweza. Nadhani kiongozi wetu Mutafungwa, wewe uko barabarani muda mwingi, kuna gari ambayo inatembea spidi 5 haijiwezi kabisa, gari haiendi, ndio zinazoweka foreni. Kwa nchi za wenzetu zile gari ndio unakuta zinakamatwa, zinapigwa faini, lakini sisi ndio tunategeshewa zile gari. Yaani maskari unakuta wamesimama pale chini wanazitegesha ile gari inapandisha, wewe unavyoanza ku overtake unaenda kukutana nao pale juu ili uweze kupigwa faini. Sasa kwa hili tunakuomba kama kuna uwezekano tuongezee askari mwingine au wawili au watatu kwenye ule mlima, kama huyu askari anayetoka Rwambuyuni anaitwa Marcus, ana pikipiki, anatusaidia sana pale mlimani. Kwa hii hapa ya Kitonga naomba tusaidie katika hilo.
Zinatuhitaji tushirikiane, au sio? Ameongelea jambo la Kitonga. Kitonga, baada ya kuona changamoto zinakuwa kubwa, makao makuu ya traffic tulitoa pikipiki. Hiyo pikipiki mnayoiona imetolewa na ofisi yangu, ndipo akapangwa huyo askari, na ninafurahi kusikia kwamba mnaona uwepo wa ile pikipiki kwamba ni wa muhimu, lakini nafurahi kuona pia kwamba kumbe wakati mwingine kuna kazi zetu nzuri mnafanya nini, mnaziona na mnazikubali. Sisi tutamfikishia pongezi yule askari kwa kazi zake nzuri anazofanya, na namfikishia leo mimi mwenyewe nitamwambia ili aendelee kuwasaidia kwa hekima na kwa kulingana na mazingira yaliyopo.
Hizi hoja nyingine kwenye mlima wa Kitonga alizozitoa sasa hivi zinamfikia RTO mwenyewe, wanaongea kule, lakini hata mimi mwenyewe nitadiscuss naye ili tuone kwenye ule mlima tunaendelea kuweka vipi ajali zisiendelee kufanya nini, au ile hali ya kuwa kwenye hatari ya kupata ajali, na pengine askari wetu wabadilike kwa ajili ya kuangalia mazingira kusaidia watu wapite salama barabarani. Kwa hiyo tumepokea, na hili la Mbalizi pia tumepokea, lakini niwaombe jambo moja, mnatakiwa kuendelea kuwasikiliza askari barabarani, hasa kwenye haya maeneo. Jambo ambalo nimelielewa zaidi ni kwamba magari ya mizigo yanatakiwa angalau yapite tofauti na magari ambayo yako empty. Ni hoja ya msingi, wala tuichukue tuone namna ya kuifanyia kazi.